Naam, wale watu waliwali wala wali waliwali wanawali wa awali hawali wali wa awali ila wali wao. Nasi hatukupakuli wali bali taarifa za kuaminika zisizoegemea upande wowote ule kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini. Karibu mpenzi mtazamaji, na shukrani kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kututeua kama kitovu bora cha habari za kuaminika. Tunasema sio bora habari, lakini habari kwa ubora wake. Ni mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza tupate ya mshahara. NACADA yapandisha umri wa kisheria wa kunywa pombe kutoka miaka 18 hadi 21. Sifuna kikangoni, seneta wa Siaya Oburu Oginga akisema hamtaki chamani. Tanzania yakataza raia wa Kenya kushiriki biashara ndogondogo nchini humo. Na maafisa wa polisi waliomtesa Dennis Lusava hadi kufa wahukumiwa kifungo cha miaka 35. Naam, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati, na vile vile kumbuka unatupata mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity. Mie nafahamika kama Pius Kariuki, twende nalo. Leo ni tarehe 1 Agosti, siku ambayo huadhimishwa kimataifa kwa lugha ya Kimombo Girlfriends Day. Wananchi mbalimbali wamejitokeza kutoa hisia zao kuhusu siku hii, na kwa sasa naarifiwa tuungane na mwanahabari wetu Felix Mbogo ambaye amekita kambi kaunti ya Kiambu. Felix, na kuona umekita kambi katika kaunti ya Kiambu. Je, wakazi wa Kiambu wamechukulia siku hii namna gani, au ilikuwa ni siku tu ya kawaida? Felix, usukani ni wako.
Naam, Bwana Pius, na kupokea mbashara ukiwa upande wa studio A. Nimekita kambi katika kaunti ya Kiambu na mahali ambapo nimepatana na Gen Z na ambao wameshinda wakisherehekea siku ya Girlfriends Day. Na Bwana Pius, ukiniruhusu naweza zungumza na wawili watatu waniambie vile ambavyo siku yao ya Girlfriends Day imekuwa. Karibu sana, utuambie jina yako na mahali ambapo umetoka na utuambie siku ya Girlfriends Day ilikuwa namna gani.
Okay, naitwa Janet.
Ehe.
Naishi huku Kiambu. Siku hii ya Girlfriends Day naweza sema ni siku kaa ile ingine, because tukisema ni mambo na Girlfriends Day ni mimi na dem mwenzangu. Sasa unaona it is girlfriend, then kuna girl lover na boy lover, so ilikuwa tu siku ya kawaida kwangu, nothing much.
Oh, ina maana wewe hujapewa zawadi na boyfriend yako?
Eh, kitu kaa hiyo.
Haya basi, huyo ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanasherehekea hii siku ya Girlfriend Day. Ni ruhusu nizungumze na mwingine. Karibu sana, utuambie jina yako na mahali ambapo umetokea.
Naitwa Faith, naishi mpande wa Kiambu.
Siku ya Girlfriend Day umeisherehekea namna gani?
Actually ilikuwa siku yangu ya maana sana and I really enjoyed kwa sababu nimeweza kupata zawadi na a lot of promises zenye nimeweza kupewa na mtu wangu, of course my boyfriend, and I'm so happy. Yeah.
Asante sana Bwana Pius. Hao ni baadhi ya wasichana na ambao wamesherehekea siku ya Girlfriends Day. Ukiniruhusu naweza rudisha usukani upande wako.
Naam, lakini kabla hujaondoka nina swali. Tumesikia kwamba hawa wamesherehekea. Je, wewe kwa upande wako ulipata nafasi ya kusherehekea au tunakuweka katika kategori ya singles?
Bwana Pius, hapo kidogo unaingilia familia, lakini nimemsherehekea mke wangu ikiwa siku ya Girlfriends Day.
Naam, shukrani sana Felix Mbogo, huyo mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kiambu, na ni siku ambayo imeadhimishwa kote nchini. Haya basi, tutumie ujumbe wako, tuambie siku yako imekuwa namna gani, umesherehekea kwa njia ipi katika mitandao yetu ya kijamii. Nitakuwa nasoma kauli yako baada ya taarifa zetu. Sasa tukianza taarifa rasmi na taarifa ya NACADA ni kwamba katika pendekezo jipya la sera ya kitaifa kuhusu matumizi mabaya ya pombe na mihadarati ya mwaka huu, Mamlaka ya Kitaifa ya Kudhibiti Pombe na Dawa za Kulevya NACADA imependekeza kupandisha umri wa mtu kuruhusiwa kunywa pombe kutoka miaka 18 hadi 21. Baraza la Mawaziri limeidhinisha sera hiyo na NACADA kupewa mamlaka ya kushirikiana na serikali za kaunti ili kutekeleza mabadiliko hayo. Brenda Kinoti anatufungulia jamvi la taarifa zetu na mengi zaidi.
Katika nchi yenye historia ndefu ya burudani na pombe katika sehemu ya maisha ya kijamii, NACADA imetangaza mabadiliko makubwa ya sera kwa kupambana na ongezeko la matumizi ya pombe na dawa za kulevya miongoni mwa vijana. Ili kukabiliana na ongezeko hili, hasa miongoni mwa watoto na vijana, NACADA imependekeza sera kali zikiwemo kuongeza umri wa kuanza kutumia pombe kutoka miaka 18 hadi 21, marufuku ya uuzaji wa pombe katika supamaketi, burudani za umma, mtandaoni na ndani ya usafiri wa umma. Pia kunywa pombe katika mikahawa, vilabu na taasisi za elimu ni marufuku kabisa.
It provides a clear framework for interagency coordination, intelligence sharing and stricter enforcement of existing laws to dismantle the networks of producers, traffickers and peddlers who profit from human suffering.
Sera hizi zilizinduliwa rasmi tarehe 30 Julai jijini Nairobi na Waziri wa Usalama wa Ndani wa Utawala wa Taifa Kipchumba Murkomen katika hafla iliyoshirikisha maafisa wa serikali, wawakilishi wa jamii, walimu, wataalamu wa afya na viongozi wa dini. Akizungumza wakati wa uzinduzi, Bwana Murkomen alisema ongezeko la matumizi ya pombe na dawa za kulevya linaharibu wafanyakazi wa taifa na msingi wa jamii, na akaagiza wakuu wa vijiji na makamanda wa polisi washiriki kikamilifu katika mapambano haya.
And illicit trafficking fuel crime, compromise public health, undermine the potential of our youth, destabilize families, and erode the very fabric of our communities. The pervasive nature of this challenge demands a robust, coordinated, and a resolute response.
Takwimu za utafiti wa kitaifa uliofanywa na Shirika la Kitaifa la Kupambana na Dawa za Kulevya na Vileo, NACADA, kwa ushirikiano na Shirika la Kitaifa la Takwimu Kenya, KNBS. Utafiti huo unaonyesha watoto nchini wanaanza kutumia pombe wakiwa na umri wa miaka 7, sigara kuanzia miaka 6, dawa za kulevya kama bangi kuanzia miaka 8 na miraa kuanzia miaka 9.
Recent data published in 2022 from NACADA indicate that one in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol, and the initiation age for alcohol use is only 7 years. These are worrying figures.
Cha kushangaza, watu milioni 1.36 nchini Kenya sasa wameathirika na uraibu wa pombe, na kila mmoja kati ya sita ya watu wenye umri wa miaka 15 hadi 65 hutumia angalau dawa moja ya kulevya.
Serikali inahimiza matumizi ya pombe kwa uwajibikaji, lakini sasa macho yote yako kwa jinsi sheria mpya zitatekelezwa. Brenda Kinoti, Kings TV, Kiambu County.
Naam, shukrani Brenda kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba katika mojawapo ya miujiza ya kisiasa ya hivi karibuni, Naibu Rais Kithure Kindiki anaongoza mpango tata wa mgao wa pesa ambapo mabilioni yanatumika kwa kampeni za mapema huku shule zikifungwa kabla ya wakati kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Lakini ni kinaya kuwa kampeni hiyo inapoendelea, Waziri wa Hazina ya Taifa John Mbadi amekiri wazi kuwa serikali haina fedha. Cynthia Nyambura anaoketua taarifa hii.
Uchumi wa Kenya ukiendelea kukumbwa na changamoto za hali ya maisha kuongezeka, siasa duni na madeni yasiyopungua, Naibu Rais Kithure Kindiki, ambaye awali alijivunia kuwa mwanamageuzi wa kupambana na rushwa, sasa anaongeza mpango wenye mizozo wa kugawa misaada kwa madhumuni ya kisiasa, mabilioni ya shilingi yaliyotumika kwa shughuli za mapema ya kampuni, huku shule zinalazimika kufungwa mapema kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Tuwe na wasiwasi ati, oh, kunaweza kuwa sijui na machafuko. We cannot allow. Mungu hawezi kubali kwa sababu anapenda Kenya, na serikali pia haiwezi kubali. Ile uhuru iko ni uhuru ya Watu kutafuta viti, hiyo ni sawasawa.
John Mbadi, waziri mkuu wa hazina, aliongeza kuwa serikali haina uwezo wa kifedha wa kuendeleza masomo ya bure, changamoto kuu za mfumo wa ufadhili wa vyuo vikuu na udororaji wa hospitali. Profesa Peter Kangwaja, mshauri wa sera, ameongeza kuwa chama cha Kenya Kwanza chaweza kuongeza hustlers badala ya kuwapunguza, na kusema kuwa hii ni mara ya kwanza Kenya kukumbwa na shida ya programu ya sekta ya masomo, hospitali pamoja na usalama wa taifa. Licha ya hayo, 9 ya 10 ni kuwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake Kithure Kindiki hawakosi fedha za kuweka mafuta gari pamoja na ndege zao wanapozunguka kote nchini kupiga siasa za kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027, huku wengine wakisema kuwa rais na naibu wake ni hongo wanazotoa ili kuwasaidia kufikia mwaka wa uchaguzi. Msimamizi wa wanawake Kitui, Sarah Gesebe, alisema aliachiwa kibarua cha kugawanya shilingi 2,000 kwa wakazi 31, huku kila mmoja akienda na shilingi 24.
Huku kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua anaendelea kukemea uongozi wa Rais William Ruto. Nikiripotia runinga ya Kings, Kiambu County, Cynthia Nyambura.
Naam, na kamati ya bunge ya ukaguzi wa matumizi ya umma PAC imeamuru rasmi idara ya kitaifa ya polisi NPS kukabidhi majukumu yote ya rasilimali watu kwa tume ya huduma ya polisi NPSC kufuatia tuhuma za kuzuiwa kwa upatikanaji wa rekodi za mshahara. Majukumu yanayokabidhiwa ni pamoja na usimamizi wa mishahara, uajiri na uhamisho wa maafisa. Tazama.
Yes, Mugo.
Wabunge wameagiza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kukabidhi majukumu ya rasilimali watu, hususan mfumo wa mishahara, kwa mwajiri wa maafisa wa polisi, yaani Tume ya Huduma ya Polisi NPSC, kwa madhumuni ya ukaguzi.
She hands over, you write back to the court.
Kanja aliyefika mbele ya kamati ya hesabu za umma PAC Jumanne tarehe 29 mwezi Julai alionekana kupinga hatua hiyo ya kuruhusu tume kupata ufikiaji wa mfumo huo hadi pale wabunge walipoanza kumkemea vikali kwa msimamo wake kuwa NPSC itaruhusiwa kupata mfumo huo na kutekeleza ukaguzi kama alivyoagizwa na mkaguzi mkuu wa hesabu na serikali Nancy Gathungu. Huduma ya kitaifa ya polisi NPS aidha imeagiza kukabidhi mara moja majukumu ya mishahara ya polisi pamoja na shughuli zote za rasilimali watu kwa tume ya huduma ya polisi NPSC.
Police Service has submitted all personnel records requested by the Commission over the past 3 financial years in a timely and structured.
As the accounting officer for the police, any information relating to human resource in terms of recruitment, anything, Chair, we submit to the Commission.
Katika juhudi za kumaliza mvutano wa muda mrefu kati ya hizi mbili, kamati ya hesabu za umma inayoongozwa na mbunge wa Butere Tindi Mwale ilimwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kukabidhi mishahara na kuruhusu tume kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba.
And you, especially the accounting officer, to hand over all the HR function, especially the payroll. You hand over, you don't give the commission the access, but you hand over.
Juhudi za Inspekta Jenerali Kanja na afisa wa uhasibu Bernice Lemendekete kudai kuwa wana uhusiano mzuri wa kikazi na tume zilipingwa vikali na wabunge waliowatuhumu kwa kuvunja sheria na kudhoofisha mamlaka ya tume. Kauli hiyo ilipingwa na wanakamati, ambapo kila mmoja alilaani kitendo cha NPS na Inspekta Jenerali Douglas Kanja.
National Police Service hands over. It's not to give access. There's a difference, by the way. There is a difference between access and being given.
Aidha, afisa mtendaji mkuu wa NPSC Peter Lelei alisema kuwa kama si kamati hiyo kumuita Inspekta Jenerali, tume haingepewa majukumu yoyote ya rasilimali watu kama ilivyoelezwa na katiba. Lelei alisisitiza kuwa tume ya huduma ya polisi ndiyo mwajiri halali wa maafisa wote wa polisi na kuhakikisha ustawi na weledi wa huduma hiyo. Hata hivyo, katika hali halisi, majukumu muhimu hususan ya usimamizi wa mishahara na rasilimali watu bado yanafanywa na idara ya polisi kinyume cha sheria.
Je, uamuzi na uhuru wa taasisi za wananchi utabadilisha mizani ya mamlaka ndani ya sekta ya usalama humu nchini? Pius Kariuki, Runinga ya Kings, Nairobi. Na waziri wa usafiri Davis Chirchir amethibitisha kuwa serikali imeanza mchakato wa kulipa madeni ya wakandarasi wa sekta ya barabara kufuatia kilio cha muda mrefu kutoka kwa wahusika wa miradi ya ujenzi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Felix Mbogo ni kwamba hatua hii inalenga kufufua miradi ya barabara iliyokwama na kuimarisha usafiri kote nchini.
Katika hatua ya kihistoria kurejesha miradi ya ujenzi wa barabara iliyokwama, baraza la mawaziri chini ya Rais William Ruto limeidhinisha kuachiliwa kwa asilimia 80 ya madai yaliyohakikiwa ya wakandarasi kupitia mbinu ya kifedha ya ubunifu ambayo ni uhakiki wa ushuru wa ukarabati wa barabara RMLF.
Never come back to cash the bond if things go wrong. Let me sound this warning. From now, when you are a contractor, you do work, and the work fails without explanation, we shall cash the bond.
Hatua hii imewezesha bilioni 175 kufunguliwa kutoka kwa makusanyiko ya baadaye ya ushuru wa mafuta bila kuongeza deni jipya. Hii inamaanisha zaidi ya miradi 580 ya barabara iliyokuwa imekwama sasa itaweza kuendelea, ikileta barabara salama, ajira mpya na fursa za maendeleo kiuchumi. Wakosoaji wameibua maswali kuhusu uwazi na uhalali, lakini Waziri David Chirchir amesisitiza kuwa mpango huu ni wa uwajibikaji wa kifedha na umezingatia sheria kikamilifu. Chirchir aliongeza kuwa ingawa bei ya mafuta imepanda hivi karibuni, serikali imeeleza kuwa hii imesababishwa na mabadiliko ya bei kwenye soko la kimataifa na si kutokana na mipango ya uhakiki.
Don't expect government to pay you. It's like rewarding you for doing the wrong thing. But if we know that the right of way didn't belong to government and we take it, there's a system by which the land valuation and others evaluate, and you are adequately compensated for that.
Pia kwa mamilioni ya Wakenya, hasa vijana, hatua hii ni zaidi ya lami na changarawe na ni ishara kuwa serikali inatumia ubunifu kutatua vikwazo, kuwawezesha wakandarasi kurejesha miundombinu muhimu serikalini. Uamuzi huo unajengwa juu ya mfumo tata wa ufadhili unaosisitiza kuwa ni wa haki, ni wa wazi na pia ni wa kuwajibika kifedha. Runinga ya Kings, jina langu ni Felix Mbogo.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Mbogo, nachukua mapumziko mafupi, lakini narejea na mengi zaidi, usibanduke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, shukrani kwa kuzidi kutegea taarifa za Kings TV. Uamuzi wa Tanzania wa kulinda biashara ndogo ndogo dhidi ya raia wa kigeni umeibua mzozo mkubwa unaoweza kuwa kikwazo kipya kisicho cha ushuru katika biashara huru kati ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Lakini Tanzania, chini ya shinikizo la kujenga fursa za kiuchumi kwa raia wake karibu milioni 60, imezuia raia wa kigeni kuendesha biashara hizo. Beatrice Awuor anatupa taswira kamili.
Mnamo Jumatano, Julai 30, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa onyo kwa wanabiashara geni kufunga biashara ndogo ndogo, uamuzi ambao umezua mzozo mkubwa haswa miongoni mwa Wakenya na nchi jirani Tanzania. Kulingana na Wizara ya Biashara wa Viwanda vya Tanzania, sera hii ni sehemu ya wakati mpana serikali wa kukuza ukuaji unaoongozwa na raia, kupanua fursa za kiuchumi kwa Watanzania.
Tanzania na kubadilisha muundo wa umiliki wa biashara za ndani. Kawaida raia wa nchi wanachama wa EAC kama Kenya, Uganda na Tanzania wana uhuru wa kuvuka mipaka yao kuanzisha biashara ndogondogo kama saluni, huduma ya kutuma na kutoa pesa kwa simu, utengenezaji wa simu na kuongoza watalii, mradi wawe na leseni zinazohitajika. Kufikia sasa, angalau Wakenya 40,000 wanaishi na kufanya kazi Tanzania, ingawa idadi halisi ya wananchi wanaofanya biashara zisizo rasmi kama saluni hazijulikani wazi. Si Kenya tu bali nchi zingine kama EAC, Rwanda, Burundi, Somalia, Sudan Kusini pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kulingana na taarifa hiyo, mwenyekiti wa chama cha utalii Pwani Kenya KCTA Bwana Victor Shitaka alisema hatua hiyo inaweza kuwadhuru Wakenya wanaotoa huduma za utalii Tanzania.
Hata hivyo, wale ambao wana leseni halali wameruhusiwa kufanya biashara hadi pale ambapo leseni zao zitakapokamilika. Nikiripotia runinga ya Kings, langu jina ni Beatrice Awor.
Na kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna anakabiliwa na presha kali kutoka kwa baadhi ya viongozi wa chama hicho ikiwemo seneta wa Siaya Oburu Oginga ambaye amedai kuwa Sifuna anapaswa kuondoka chamani kwa sababu ya misimamo yake mikali kuhusu ushirikiano wa ODM na serikali ya Rais William Ruto. Hii hapa taarifa yake Frida Kahiga.
Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alikumbana uso kwa uso na wakosoaji wake wa ODM wakati wa mkutano ulioandaliwa jijini Nairobi mnamo Julai tarehe 29. Huku chama hicho cha ODM kikiendelea kukabiliwa na mgawanyiko kuhusu ushirikiano wake na utawala wa Rais William Ruto. Kikao hicho kiliongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga ambaye alitoa dira ya chama kuhusu baadhi ya viongozi wakitaka Seneta Sifuna afurushwe. Seneta Sifuna ambaye pia ni katibu mkuu wa ODM aliwasha moto Julai tarehe 22 kutokana na mahojiano ambapo alidai mkataba kati ya ODM na UDA umekatika wala hautekelezeki. Pia alisema kuwa kung'olewa kwa Ruto afisini ni jambo linalochukuliwa kwa umuhimu wa kitaifa.
Committee has identified the absence of such a technical committee, which is actually contained in the MOU, as the missing link in the implementation of the MOU.
Tangu mahojiano hayo, mpasuko ndani ya ODM umejitokeza huku viongozi wanaomuunga Seneta Sifuna wakimtetea, huku wengine wanaompinga wakidai anatumiwa na upinzani kuyumbisha chama hicho kote nchini. Baada ya Raila Odinga kumtetea Seneta Sifuna, alionekana kubadili wimbo akiwa eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, akisema alinukuliwa vibaya. Seneta wa Siaya Daktari Oburu Oginga alisisitiza wamechoka na Sifuna na anastahili kuondoka ODM baada ya kupiga vita vya ndani kwa ndani.
Suala la Bwana Sifuna linaonekana kuwagawanya viongozi wa ODM kutoka Nyanza huku wakimtaka afurushwe. Runinga ya Kings, Frida Kahiga.
Naam, shukrani Kahiga kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu imetoa uamuzi dhidi ya maafisa wawili Emmanuel Wafula na Godwin Sirengo baada ya kuwatia hatiani kwa matumizi mabaya ya mamlaka na kuhusika na kifo cha Dennis Lusava aliyekuwa mhudumu wa bodaboda. Katika uamuzi wa Jaji Mkuu Reuben Nyakundi amesisitiza kuwa hukumu hiyo ni onyo kwa maafisa wa polisi wanaokiuka haki za binadamu. Moses Wanjiku anaarifu kwa kina.
Maafisa wawili wa polisi kiwemo Emmanuel Wafula na Godwin Sirengo wamehukumiwa kifungo cha miaka 35 kila mmoja na Mahakama Kuu ya Eldoret kwa kosa la kumtesa na kumuua mhudumu wa bodaboda Dennis Lusava mnamo mwaka wa 2020. Lusava alikamatwa kwa madai ya kutovaa barakoa wakati wa janga la COVID-19, lakini badala ya kuchukuliwa hatua za kawaida za kisheria alikumbwa na ukatili mkubwa akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Mahakama iliambiwa kuwa maafisa hao walimfunga Lusava pingu kwenye dirisha la seli ya polisi na kumtesa kwa vipigo vikali hadi akafariki. Baadaye walificha mwili wake kwenye gunia Na kuutupa katika mto Nzoia karibu na mpaka wa kaunti za Bungoma na Kakamega. Ushahidi uliotolewa mahakamani ulijumuisha mashahidi 21 wakiwemo wazazi wa marehemu ambao walieleza uchungu walioupitia wakati wa kumpoteza mwana wao kwa njia ya kikatili.
Hii serikali nimeshukuru sana, na wale wako saa hii masikari mwenye iko hapa, kama unajua tu na askari, chunga binadamu mwenzako, baada ya kuchukua mwenzako unaua na umepewa ulinde.
Jaji Ruben Nyakundi alisisitiza kuwa maafisa hao walikiuka dhamana yao ya kulinda maisha ya raia na badala yake wakatumia mamlaka yao vibaya. Alieleza kuwa vitendo vyao vilikuwa vya kinyama na visivyokubalika katika jamii yoyote inayozingatia haki na utu wa binadamu. Hukumu hiyo iliyotolewa ni onyo kwa maafisa wengine wa usalama wanaokiuka haki za raia.
Brothers had all what it takes to secure the life of the deceased in this matter. But unfortunately, that was never to be, and then we found ourselves in this litigation under the criminal justice system. All in all, I sentence each accused person to 35 years imprisonment.
Sasa hivi hukumu hiyo imebaki ikiibua mjadala mpana, huku ni baada ya Wakenya kuona ya kwamba maafisa wa polisi watakuwa wakihukumiwa wakikiuka kisheria. Runinga ya Kings, nafahamika kama Moses Adi Moses Wanjiku.
Na mbunge wa Naivasha Jane Wanjiku Kihara amefikishwa katika mahakama ya Nairobi. Hii ni baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI kwa kukaidi wito wa uchunguzi kuhusu madai ya uchochezi na kudhalilisha afisa wa umma. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Christine Nyokabi ni kuwa kusitishwa kwa kesi hiyo imepingwa vikali na viongozi wa upinzani wakidai kuwa hatua hiyo ni dhuluma dhidi ya haki ya viongozi wa upinzani.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara ametifua kivumbi katika mahakama ya Nairobi akidai anadhulumiwa na kuteswa kisiasa kutokana na msimamo wake wa kusema jinsi mambo yalivyo nchini.
Wananiambia ati wanafikiria kuna habari niko naye naweza kusaidia hao na investigation. Kwa hivyo sijui nashikiwa nini na sijui ni information gani wanasema naweza kuwasaidia.
Akiomba hakimu mwandamizi Ben Makikubi asitishe kesi aliyoshtakiwa ya uchochezi. Bi Kihara kupitia mawakili Kalonzo Musyoka, CN Kihara, Edward Mureu mbunge wa Gatanga, Daniel Maonza na Njiru Ndegwa alisema kesi aliyoshtakiwa ni mbinu ya kumfunga mdomo na ukiukaji wa hali ya juu wa haki zake za kikatiba.
Niambia ni behave my age, my age ni hii, to fight for Kenyans, to fight for my people. Hata kama ningewekwa cell wiki mzima, I am prepared.
Mawakili hawa wamemsihi hakimu asitishe kumsomea shtaka Bi Kihara hadi pale mahakama kuu itakapotoa uamuzi ikiwa mbunge anapasa kuwaeleza waliomchagua mambo ilivyo. Hakimu huyo ameombwa asitishe kesi hii kwa siku 14 kumwezesha Bi Kihara kuwasilisha kesi katika mahakama kuu kupata maelezo ikiwa mbunge wa Naivasha anapaswa kuwafafanulia wapiga kura jinsi mambo yalivyo.
Ili koti yako juu iamue kama mtu, kama mwananchi wa Kenya akiongea mambo ambayo yanafanyika katika nchi hii, kama mbunge ama mtu ambaye amechaguliwa na wananchi akiongea mambo ambayo inaathiri watu wake, huna hatia yoyote.
Ombi hili la kusitishwa kwa kesi dhidi ya mbunge huyo ilipingwa vikali na kiongozi wa mashtaka Nora Awiti akisema shtaka dhidi ya Kihara linaambatana na vipengele vya kisheria. Bi Awiti alisema mahakama iko na uweza wa kung'amua uhakiki wa kisheria na ushahidi utakaowasilishwa.
Huku wakingoja maamuzi ya mahakama, mbunge huyu ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Wambui Nyokabi, Kings TV.
Haya basi, mtazamaji, nachukua tena kopo la maji, lakini narejea na mengi zaidi, usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills to ensure you become experts in technical courses such as cosmetology, interior and event deco, fashion and design industry. We ensure you have the latest digital skills in the IT industry. We produce competent journalists and media personnel ready for the job market. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Visit us at Kiambu Petans Plaza and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, karibu. Uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 unazidi kuchochea joto la kisiasa huku wanasiasa wakongwe na kizazi kipya wakijiandaa kwa mapambano makali ya kuwania uongozi wa taifa. Mmoja wa wagombea ambaye amejitokeza ni Rigathi Gachagua na aliyekuwa naibu wa rais ambaye ameapa kumng'oa Rais Ruto na kumfanya kuwa rais wa muhula mmoja wanaifahamu one term.
Licha ya Rais William Ruto na washauri wake wa karibu wakiendelea kukabiliana na swali la jinsi ya kurejesha umaarufu wake nchini na namna atakavyohakikisha amepata muhula wa pili huku akiwa na miezi 24 kabla ya uchaguzi mkuu. Moja ya mitihani mikubwa inayomkabili ni kuamua ni nani atakayekuwa kama mgombea mwenza wake kutokana kwa kupungua kwa umaarufu wa Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya tangu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua madarakani. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, Rais Ruto alipata kura milioni 2.9 kutoka eneo pana la Mlima Kenya ikilinganishwa na mpinzani wake wa karibu wa wakati huo Raila Odinga ambaye alipata kura chini ya milioni 1 kwa kuzingatia eneo la Mlima Kenya ambalo linahisi kusalitiwa na serikali ya sasa, huku wandani wa Rais William Ruto amekuwa akijaribu kumshawishi kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, na kuwa Kalonzo Musyoka anadhibiti kura milioni 1.4 kutoka jamii ya Wakamba. Mpango umekuwa ni kumpea ahadi ya kuwa mgombea mwenza kabla ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, kupitia mtandao wa kijamii, kiongozi huyo wa Wiper ambaye inasemekana amepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa mpinzani kama mgombea wao wa urais ameapa kutojiunga na serikali ya Kenya Kwanza.
As soon as we make William Ruto one term, a one term president.
Taarifa ingine inayowezekana ni kuwa Rais Ruto kuchukua fursa ya msaada anayopata kutoka kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga na kuchukua mgombea mwenza kutoka kwa mkoa wa Nyanza ambaye ni gavana wa Homa Bay Gladys Wanga kama kiongozi atakayependekezwa kama mgombea mwenza wa Rais Ruto uchaguzi wa 2027. Hata hivyo, hesabu hii inaweza kuwa ngumu kuuza kwa sababu mkoa wa Nyanza bado umegawanyika kuhusu kuunga mkono azma ya Rais Ruto kwa muhula wa pili. Kulingana na uchunguzi wa mwaka 2022, kinara wa ODM Raila Odinga alipata kura milioni 1.4 ikilinganishwa na kura 70,000 za William Ruto. Hii inamaanisha mkoa wa Magharibi unabaki kama uwanja wa vita kati ya Kenya Kwanza na upinzani, ambapo kura zaidi ya milioni 2 zipo katika hatamu na vita vya kisiasa vinavyojumuisha Waziri Mkuu Musalia Mudavadi na Spika wa Kitaifa Moses Wetangula upande mmoja, huku upande wa pili ni kiongozi wa DAP Kenya Eugene Wamalwa pamoja na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ilimchukua Rais William Ruto zaidi ya saa 24 kumtangaza Rigathi Gachagua kama mgombea wake, ingawa naibu wa rais wa sasa Kithure Kindiki alipata kura nyingi kutoka kwa wanachama wa UDA. Yote 9-10, Rais William Ruto amekuwa na kibarua kigumu cha kumteua mrithi wake wa 2027, lakini swali ni je, nani atakayemrithi Rais William Ruto uchaguzi ujao? Itai Kongo, Runinga ya Kings, County ya Nairobi.
Na kundi la wakazi wa Nairobi limewasilisha rasmi ombi kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC likitaka kumng'atua mwakilishi mwanamke wa kaunti hiyo Esther Muthoni Passaris, wakimhutumu kwa ukiukaji wa katiba, matumizi mabaya ya mamlaka na kutowajibika kwa wapiga kura wake. Tazama.
Katika mabadiliko ya kila mara ya siasa za Kenya, dhoruba kali inakumba mmoja wa viongozi maarufu wa Nairobi, Mheshimiwa Esther Passaris alichaguliwa kuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi, lakini sasa anakabiliwa na ombi rasmi la kumwondoa madarakani, hatua ambayo inaweza kuleta maelekeo mpya kuhusu uwajibikaji wa viongozi waliochaguliwa. Ombi hilo liliwasilishwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Jumatatu tarehe 28. Wakaazi wanne wa Nairobi liliwasilisha madai mazito dhidi ya Passaris.
Not just about Esther Passaris. This is a wake-up call for the Kenyan citizen to realize the power they have in their hands, because they are the ones who put in these leaders in those positions. And if they feel confidently that the leaders who they elected, they are not representing their interest, then the best process to do before the election is to do a recall.
Miongoni mwa madai ni kukiuka katiba, kuunga mkono kizuizi dhidi ya mikutano ya amani, kutoshirikisha umma katika miradi ya serikali na kuunga mkono matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi dhidi ya waandamanaji. Kinara wa kampeni hiyo ni mwanaharakati Shakira Wafula ambaye anasisitiza kuwa Passaris amesaliti wajibu wake, hasa imani ya wanawake na vijana wa Nairobi.
We are watching, we are vigilant, and we are not the type of people to sit back anymore and see things go in a manner that we do not like and keep quiet. We have our voice and we are going to use it in all the manners accorded to us by the Constitution.
Hata hivyo, wengine wamtetea Passaris wakiwemo kiongozi wa mashinani Cecilia Wairimu akisema kampeni hiyo wachocheshwa kiasi na sura ya ubaguzi wa kijinsia. Chama cha ODM ambacho Passaris ni mwandamanaji wake imesema mswada huo ni juhudi binafsi na kukiuka misimamo wa chama, huku Passaris akisisitiza kuwa nia yake ilikuwa kulinda maisha, si kukandamiza uhuru. Katika ufafanuzi wake, IEBC ilieleza kuwa hakuna sheria iliyopo ya kubainisha sababu za kumwondoa bunge na utaratibu wa kufanya hivyo, huku ikikubali haki ya Wakenya kuwaita wawakilishi wao walichaguliwa katika bunge ya bunge. Wakala ya uchaguzi ulisema mikono yake imefungwa na hivyo haiwezi kushughulikia malalamiko kama hayo kwa sasa. Iwapo IEBC itakubali tukio hilo, Passaris anaweza kuwa mbunge wa kwanza kuondolewa madarakani chini ya katiba ya 2010, tukio ambalo linaweza badilisha sura ya ubaguzi wa kisiasa nchini Kenya. Nikiripotia runinga ya Kings, jina langu ni Quilin Wanjiru.
Na Daktari Swap Mishra, mwanzilishi wa hospitali ya Mediheal, amekanusha vikali tuhuma kwamba hospitali yake inahusika na biashara haramu ya viungo vya binadamu. Tuhuma hizo zilitokana na ripoti ya kurasa 314 iliyowasilishwa kwa waziri wa afya Aden Duale ikieleza ukiukaji mkubwa wa sheria za upandikizikaji wa viungo nchini.
Katika mandhari ya huduma ya afya jijini Nairobi, hospitali moja iliyong'aa kama taa ya matumaini, hospitali ya Mediheal ilisifiwa kwa upasuaji wa kisasa na ushirikiano wa kimataifa. Taasisi hii ilichora picha ya maendeleo, lakini nyuma ya kuta zilizojaa usafi na vipeperushi vya kuvutia, ikiwemo siku ya Jumatano tarehe 30 mwezi huu wa saba, hospitali ya Mediheal ilishuhudiwa uuzaji wa viungo vya mwili, wagonjwa wakizungumzia matibabu ya kawaida yaliyogeuka kuwa maafa. Vyanzo visivyotambulikana vinasema kuna kulazimishwa kimya kimya, ambapo viungo muhimu hasa figo vilitolewa katika hali zenye utata. Wengi wao ni watu wa kipato cha chini na wasio na ufahamu. Walitia sahihi fomu wasizozielewa, waliamka wakiwa wamepona, lakini wamepungukiwa na sehemu ya mili yao. Mediheal ilikanusha madai haya, lakini uchunguzi wa mashirika ya udhibiti unasema vingine. Nakala kupotea, majalada yaliyopotea, wafanyikazi waliotoweka bila maelezo na upasuaji uliofanywa bila idhini ya bodi ya upandikizaji. Wakati jamii ya kiraia inainuka na wanaofichua ukweli wakitafuta hifadhi, kimya cha Mediheal kinazidi kuwa kikubwa. Taasisi ya matibabu imejipata katikati ya msuko msuko wa maadili. Swali siyo tena kuhusu uhalali, bali ni kuhusu utu.
Is never involved any cash or kind or influence or pressure or any sort of.
Huku hospitali ya Mediheal ikizidi kukanusha madai ya uuzaji wa viungo vya mwili, walioathiriwa wanazidi kutetea haki. Nikiripotia runinga ya Kings, James Kibuthu.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo nachukua mapumziko mengine mafupi, lakini kipindi nitakaporejea narejea na taarifa za biashara na spoti. Naam, wanasema biashara ni kama meli, bila nahodha huenda ikazama. Je, mafuta tunayopika nayo yanakidhi viwango vya usalama wa chakula? Na ni hatua gani zinawekwa kuhakikisha bidhaa zinazoingia nchini zinachunguzwa kabla ya kusambazwa? Haya basi, nahodha wetu kwenye sekta ya taarifa za biashara Jane Githii anatupa taswira kwenye maswala ya uchunguzi wa kina kuhusu mafuta ya kupika. Tazama.
Takriban asilimia 33 ya mafuta ya kupikia yanazalishwa ndani ya nchi. Asilimia 67 inayobaki huagizwa kutoka nchi za nje. Hii inaonyesha kuwa Kenya inategemea kwa kiasi kikubwa uagizaji wa mafuta ya kupika ili kukidhi mahitaji ya soko la ndani. Mafuta ni muhimu kwa kila kipindi cha chakula, kwa hivyo ni muhimu wa Kenya kupata mafuta haya kwa urahisi na kwa bei nafuu. Hata hivyo, kwa kuwa mafuta hutumika kwa kiasi kikubwa, ni vigumu kufikia mahitaji yote ya mafuta kwa urahisi. Hii inaweza kuwa tatizo kwa jamii kwa sababu inaweza kuathiri uchumi nchini. Kwa hivyo ni muhimu serikali ya Kenya kufikiria njia mwafaka za kupata mafuta kwa urahisi na kwa bei nafuu. Baadhi ya Wakenya wamejitolea kwa kiasi kikubwa katika sekta ya uzalishaji wa mafuta.
Experiences. The herbs are sourced locally, the spices are sourced locally, so the infusion process itself is a cold infusion process.
Kwa kifupi, tuangazie jinsi mafuta haya hutengenezwa. Mafuta haya hutengenezwa kwa kuchanganya mafuta ya mimea kama vile mafuta ya karanga na mafuta ya alizeti. Mafuta haya hutengenezwa kwa kuchanganya mafuta haya kwa kipimo maalum ili kuhakikisha kuwa ni salama kwa matumizi ya kibinafsi. Mafuta haya hutumika kama chanzo cha nishati kwa kupika na kama sehemu ya lishe kwa kuongeza virutubisho muhimu kama vile vitamini na madini.
We're trying to champion is natural ingredients, so cold pressed sunflower oil. Presently, we have 9 flavors. Our oils are basically used like for salads, for kachumbari, for marinades, for sauces, for making mayonnaise, for dips. If you're making a dip, when you're making pasta, you can just drizzle some of it on top. For vegetables, basically, it's as creative as you want to.
Licha ya hayo, utumizi wa mafuta mara kwa mara una madhara, na mojawapo ni kwamba husababisha magonjwa ya moyo, kansa, magonjwa ya kisukari, figo na ini, kudhoofika kwa kinga ya mwili na pia kuathiri mfumo wa kupumua. Ili kuepukana na magonjwa yanayosababishwa kwa utumizi wa mafuta mara kwa mara, inashauriwa kuepukana na kutumia mafuta zaidi ya mara moja, hasa ambao yanatoa rangi, harufu na hata moshi mingi. Kama unataka kuyahifadhi mafuta hiyo kwa matumizi ya baadaye, ni vizuri uhakikishe umeyafunika na umeweka kwa chombo safi. Runinga ya Kings, Jane Githii.
Sasa tuingie kwenye ulingo wa spoti, na mchezo si ushindi tu, bali ni nidhamu, bidii na moyo wa timu. Mchezaji bora si yule anayefunga magoli, bali anayebadilisha mchezo. Ushindi huanza mazoezini, si uwanjani. Haya basi, hii hapa taswira ya mambo yalivyo viwanjani.
Michuano ya CHAN 2024 inatarajiwa kuanzia kesho tarehe 2 na imeandaliwa kwa pamoja na Kenya, Uganda na Tanzania. Hapo awali mashindano haya yalikusudiwa kufanyiwa Februari 1 hadi Februari 28, lakini yaliahirishwa kwa lengo la kutoa muda zaidi kwa nchi waandaaji kufanya maandalizi. Tottenham Hotspur inajadiliana na klabu ya Bayern Munich kuhusu uwezekano wa kumsajili kwa mkopo mchezaji wa kimataifa wa Ureno Joao Palhinha wa miaka 30, huku ikitarajia kumrejesha kiungo huyo wa zamani wa Fulham kwenye ligi ya Premier. Manchester United walitoa burudani ya hali ya juu dhidi ya Bournemouth wakishinda mabao 4-1 katika mechi ya kirafiki ya maandalizi ya msimu mpya. Jina langu ni Mbogo Felix.
Haya basi, shukrani sana mpenzi mtazamaji. Baada ya taarifa za michezo, hapo ndipo tunakamilisha taarifa zetu, na shukrani sana kwa kuungana pamoja nasi. Lakini kabla sijaondoka, kumbuka kwamba nilikuwa nimekuarifu kauli yako siku zote inakubalika, haswa kuhusiana na siku hii ya leo ya Girlfriend's Day. Nipitie tu jumbe fulani au jumbe fupi. Namuona Evans anasema hakuna mpango, hakukuwa na mpango kwangu kabisa, manake si kununua zawadi eti nampelekea mwenyewe mwenyewe, hana time yangu. Asante sana. Shoba Junior anasema siku ya leo Girlfriend's Day ni ya wenye walibuy jezi. Asante sana. Naftali mwenyewe anasema aha, girlfriend inatokea wapi? Nyinyi na nyinyi kweli. Asante sana kwa ujumbe wako. Msamali anasema I personally leo nilikuwa single, I'm not dating. Asante. Clinton Vogo anasema my grandmother is pregnant, I'll comment later. Asante sana, shukrani sana kwa ujumbe wako mpenzi mtazamaji. Lakini yote tisa kumi ni kwamba wewe ambao ulisherekea na wewe ambao hukusherekewa, ipo siku. Mwisho wa taarifa zetu mpenzi mtazamaji, lakini kuacha na kauli ya siku ambayo inasema usije muomba njia aliyepotea njia. Mie nafahamika kama Pius Kariuki. Kwa heri.